Na wakulima eneo bunge la Shinyalu wameanzisha kilimo cha upanzi wa mmea wa mkombero, wakisema itakuwa na faida kubwa ya kutibu magonjwa sugu kama vile kisukari, saratani, nguvu za kiume na ugonjwa wa moyo, faida ambayo serikali haijatambua. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Dan Ndunde Nabwayo na taswira kamili ya taarifa hii.
Afisa mkuu wa kampuni hiyo Benjamin Akala anasema upanzi wa mkombero utasaidia wananchi wa Kakamega kuwapa nafasi ya kazi ambayo ni ya kupanda mmea hiyo na pia kulinda mazingira, huku akisema kwamba wanatarajia kuuza zao hilo ama zao la mmea huo ambao hauna kazi mingi.
In this nursery, we are raising over 10,000 seedlings of Mondia whitei, Mukombera. My target is to raise over 1 million seedlings, among them trees and the Mukombera vine, and that will help mitigate climate change because it will increase the forest cover. Of course, we measure and pay farmers at least 200 shillings per kilo. After harvesting, you give it another time, maybe 8 months, to produce more and more roots. It can stay for over 30 years.
Wanalenga pia nafasi za ajira kwa vijana ambao wako nyumbani baada ya kumaliza vyuo vikuu na hawana kazi, miche nusu milioni ikitarajiwa kupanda sehemu mbalimbali, wakisema mmea huo hauna madhara yeyote kwa misitu au miti yeyote.
Mukombera can treat more than 22 diseases. One of it can be diabetes, high blood pressure, depression. It is a very effective appetizer. It is very rich in iron. Therefore, people who are anemic, it can still help them. It is known to thin cholesterol from our bloodstream. Therefore, blood will be able to flow even in thinner veins of our brain, because brain takes over 25% of all oxygen we breathe. And the red blood cells will carry either the glucose and of course the oxygen which our brain needs. Therefore, one will have very sharp brain. At the same time, it is a tonic, therefore it rejuvenates the skin, makes the skin very smooth. Also, using it, you won't be affected with the cancer. Yeah, now we are introducing it as a cash crop, and many people, after paying them, I think some of the good farmers are earning some good money from this. It's also a very effective energizer, therefore it is an effective stimulant. I think samples after the test and the approval from KEBS, we shall send some to the Minister of Health so that every hospital should be having this.
Baadhi ya kina mama ambao hujihusisha na kazi ya kusafisha mazao ya mmea huo wakipongeza hatua ambayo kampuni hiyo imeichukua na kutupilia mbali kuwa mkombero ni hatari kwa afya yao miongoni mwa mambo mengine.
Mimi himizo langu kwa mama sana sana, nahimiza wamama sana sana wale wamama ambao wangali chipukizi watumie mkombero kwa sababu mkombero itawasaidia sana. Itawasaidia sana kwa vile wakati wanapata watoto hawatakuwa na shida ya kunyonyesha, na tena pia wakitumia mkombero kwa kuwapatia watoto wao, watoto wao watakuwa na afya nzuri, tena watoto watakuwa kama wako na memory nzuri. Sisi sana sana tungependa serikali hii yetu ya county hata ya national ituunge mkono kwa hii, ili hata vijana wanaweza pata kazi.
Mmea huu ulikuwa ukipatikana kwa wingi katika msitu wa Kakamega, lakini kwa kutomakinika umekuwa ukivamiwa na kuharibiwa bila kujali hatima yake ya kesho. Na sasa juhudi za kundi hili huenda zikaimarisha uzalishaji wa mkombero Kakamega. Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.